Mlango wa nyuma uko huko, kama sijui nitakupelekeni.
Kama
Tupeleke tupite hivi sasa, tutapitaje sasa?
Vipi? Ah, ah.
Wala geto la siga, wala geto la siga ile pale.
Hii ndio nyumba yangu niliopewa.
bwana, ndio hivyo jamani, ndugu yetu tumekuja kumtembelea. Kwa ndo hali ndo kama hii.
Ndio.
Kwa mwenye imani yake ajaribu kufanya huku. Kuna mchizi mwingine au
Hapa ndo napopikiaga. Humu kuna mchizi mwingine sema yeye hajawahi kutumia madawa ila yeye ni mlevi.
Tungi lake.
Yeye mtu atungi akirudi chumba chake yeye ndio hichi. Hapa ndo napopikiaga mimi hapa. Siku nyingine nikipata galichi namwambiaga Babu Seif, bwana mimi siwezi nikala chips kutokana na kuwaga sishibi. Kwa hiyo huwaga nachukua sufuria na sufuria yangu moja hii hapa hii.
Naona gym nini?
Umeona hii?
Na kweli mwanangu geto alifungi mwanangu.
Geto alifungi. Umeona geto langu ndo hili ndo napokaa mimi. Umeona hili blanket hili alinisaidia kaka yake huyu tano alinipa, lakini hata hivyo si unaona hamna godoro, yaani hivi vyote alinipatani.
Ah, okay. Eh. Yaani chini kuna mawe mwanangu.
Chini kuna mawe, umeona
Eh.
living yangu, na hapa nimekaa miaka kibao mazingira haya. Hichi ndio chumba changu.
Bwana chesi mlango usifunge, maana cha kuiba hakuna mwana.
Hamna.
Serious, unajua sometimes unajisikia hata kufunga mlango utakuwa unaiba nini?
Kweli.
Utaiba nini? Hamna cha kuiba. Utaiba nini?
Eh bwana, tunakuombeni bana michango kama unavyoona mshikaji wenu.
Eh.
Mimi nimevutiwa pamoja, kama nyinyi mlimeona kama nyinyi, na leo niko pamoja na Siga.
Ndio.
Niliona jana, niliona story zake toka juzi,
Mm.
Mm.
wiki nyuma. Jana nimeona live, nimeingia live, leo nimekuja kumuona Siga.
Ndio.
Nimevutiwa sana, lakini sijavutiwa na makazi yake. Kwa kila mwenye mchango wake jamani, kama kwenye kampeni yetu inshallah tumtafutie makazi ndugu yetu, apate sehemu nzuri ya kukodi na tumtafutie idea ya kunyoa,
Mm.
Mm.
tumkodie kijifremu, uongo na kweli, uongo hata akipata watu wawili watatu kwa siku, at least apate chochote kwenye. Ni mtu ambaye kapitia mengi, ameacha mambo mengi, sababu
Inshallah.
Mm.
kuacha madawa ni promise tosha, na kwa sababu kishaacha mwenyewe kakubali, karudi kwa Mungu wake, at least naye apate sehemu ajishikize, aoe.
Mm. Mm. Ndio.
Kibinadamu kama inakugusa, tunakuomba mchango wako.
Inshallah.
Sawa.
Haya ndio makazi ya siga.
Mm.
Hatari.
Mm.
Maana chini kuna mawe tu kwa jamaa.
Chini kuna mawe matofali.
Yaani chini kuna mawe tu. Mnavyoona mawe tu basi hamna chochote, nikafunga mawe.
Yaani imetandika mawe, umeona?
Eh.
Yaani haya ndio maisha yangu ndugu yangu, yaani siku zote ndo na
Kabati lake ndio ile hapo la nguo.
hili ndio kabati la nguo hili. Unaona nguo zangu hadi ile nguo ambayo tulificha wote Babu Seif, unaikumbuka ile shati?
Mm. Mm.
Iko wapi ile shati?
Nyekundu ilikuwa nadhani.
Ile nyekundu ile.
Hawajakuibia kweli?
Bwana, na humu kweli wanaingia kama juzi nimekuta sabuni haipo. Ile itakopo imechukuliwa. Sababu hata mlango wakati nakuja ulikokuwa huko hivi.
Basi.
Nilikuwa nimeufunga na kamba kabisa. Umeona hii kamba? Sio watu kuingia tumekuta uko wazi.
Mm. Uko wazi.
Yaani mwanzo mimi wakati naondoka huwa nafungaga hapa na kamba hapa na hivi hapa, alafu nafunga. Lakini nilirudi sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo I'm not sure, lakini itakuwa ndio hivyo. Na vile vile Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na waondolee mikosi na mabalaa yote. Yaani namuomba Rabi kweli awafanyie wepesi, kwa sababu hii leo mimi nikilala kwa kweli najiona binadamu, nalala sehemu nzuri ndani kama unavyoona tiles, kabati hilo hapo, tanda ili hapa, tanda ujue sio la kawaida hili. Ili tanda sijui analalia meneja sijui wa bandari sijui labda, yani ili tanda hili sio mtu wa kawaida huwezi ukalalia. Friji lile pale, jiko la gesi hilo hapo. Yaani kwa kweli nawashukuru wadau wangu, Mungu awabariki na muendelee vile vile na msimamo wenu. Mmetoka kwa Steven Seagal. Steven Seagal atakuwa ambassador wa kipindi hiki endelevu cha maisha ya ughaibuni ambacho anakisimamia Bab Sefu, ambaye ukitaka kumkuta Babu Sefu ukiingia katika mitandao yetu ya jamii unapiga Bab_Sefu pale kwenye YouTube, na vile vile pale kwenye TikTok Bab_Sefu, lakini pale kwenye TikTok ukienda kwenye TikTok pale juu kuna kiboksi ambacho kimeandikwa YouTube, na pale ukikliki pale unakuta Babu Seif maisha ya ughaibuni.
Ya maisha ya ughaibuni. Mm.
Kwa hiyo unapata stori zetu. Kwa hiyo wadau, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi ahera and dunia inshallah.
Amin, amin. Jamani, tutachokuja kufuata sasa hivi ni episode ya Tanzania ambayo maisha aliyoishi Tanzania Steven Siga. Kwa hiyo tumetoa kipindi hichi kuwashukuru wadau mbalimbali, kuwashukuru serikali yetu pia kumweka kijana katika hali nzuri sasa hivi, yuko freshi na anakwenda muda wa mwisho kumaliza methadone.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru kwa watu wote Tanzania nzima, dunia nzima, Kenya, Uganda, Burundi, South Africa, Uingereza wakina Edi, Omani kwa kina Alhafsi, wakina Ahmedi, wakina Ahmed Alhafsi pamoja na Azizi wa Omani, tunashukuru kwa sapoti zenu pia.
Cape Town. Yeah. Yeah.
Wakina Dazahara wa Cape Town tunashukuru pia kwa sapoti zenu. Dada yetu Kuluthumu tunashukuru kwa sapoti yako kwa vitu vingi ambao mpaka leo stendi tunatumia hapa ni kwa ajili yako.
Yeah.
Dada yetu Kuluthumu ametuletea vitu vingi sana, wadau kama hao tunashukuru sana pia. Tunaomba wengine wajitokeze kama dada zetu kwa kina Kuluthumu, wakina Dazahara, wakina Azizi, wakina Ahmed, wakina Asha, wakina binti Ahmedi, watu wengi wadau wametusaidia, wakina Edi, watu wengi hatuwezi kuwamaliza kiujumla, na Wakenya ndio wanatupa sapoti sana.
Kina Asha, kina binti Ahmed, kina Bi Fatma, Wengi sana kweli kweli kabisa.
Wakenya wanatupa sapoti sana tena Kenya, yani sijui nisemeje, Kenya bwana, Kenya mashallah.
Kenya kweli. Kenya ujue sio kama Rwanda, sio kama Burundi. Rwanda ujue hatuna support hata mtu mmoja. Unakumbuka tokea tu kuanzisha kipindi?
Lakini Kenya big up sana watu wa Kenya sana, tunapenda sana watu wa Kenya. Kenya kweli nimeamini kwamba ni ndugu moja, ni jirani, ni ndugu.
Absolute. Yeah.
Tena tunaona Wakenya mna sapoti zaidi kuliko Watanzania, lakini Wakenya tunawapenda sana sana sana.
Kabisa kabisa kweli. Tunawapenda sana. Na unakumbuka wakati wa vipindi huwa wanatukaribisha tuende Kenya, tukatembee Kenya.
Kenya tukatembee sana, tutakuja Kenya inshallah, tutakuja Kenya coming soon.
Ya, wanatukaribisha wanasema tunawapenda sana.
Mkituambia njoo tutakuja Kenya inshallah, tunawapenda pia.
Yeah, inshallah. Thank you.
Goodbye, bye bye.
Bye bye.